Exactly, umesema vizuri. Hao wanakuanga usiku kuanzia 5 na hawapangi kwa barabara katikati Zeze.
Na usiku gari inapita wapi usiku?
Hiyo kitu inapangwa, inawekwa kando ya barabara. Usiku watu washaenda nyumbani. Kama ni mchana ingekuwa issue. Hiyo mchana wasikubaliwe.
Alafu
Mchana duka ya huyu huyu auze, mwenye amelipia license auze. Akifunga wacha vijana waingie town.
bila license.
Kwa sababu
Waingie bila license. Kwa nini na wana make do?
kwa sababu ndio maana nasema watu waitishwe pesa kwa wiki, waambiwe lipa hapa 200 ama 100. Kwa sababu gani?
Sasa pia hiyo ndio wataki.
Kwa sababu gani Zeze? Hiyo watu ukiwafungia kabisa kabisa kuingia town kuuza hiyo kitu, usiku watakuja wewe, wanajua wewe uko nayo. Wewe si umeandikwa mahali na uko na mshahara, watakujia hiyo yako.
Sasa mi kitu nasikiaga huko county wakisema hao watu wenye wanakuja kutandika usiku huku hata si wa hii county, si wa hii town.
Sasa nikuulize, mtu anaekelea mzigo kutoka Nairobi, anaileta Eldoret, akijuanga atakuja kuvurugwa na kanjo. Make it make sense bana.
History ya hawkers ni complicated, but Wakenya wamefinyika anyway.
Azi. Wamefinyika
Wakenya wamefinyika. Tunahitaji sijui inakaaje.
Na kitu kubwa sana ni vijana. Tafadhali gava, msaidie vijana. Make it easier for the youths. Kwa sababu once kijana ame give up na ame give up na ame lose hope, ule boys hakuna kitu hawezi fanya. Ukae ukijua huyo mtu pengine anaweza kuwa ako na familia, ako na katoi kake hapo, na hakuna, na nimegundua vijana hakuna watu wako very hard working na very loyal kwa familia yao kama hao. Hataki kuona mtoi wake akiteseka, atafanya anything.
Sasa atafanya anything.
Hata wale vijana msikubali wa lose hope, msikubali wa nini
Sasa hiyo idea ya hawker ni same tu na hii yenye Deno amekuwa akiongelea ya mademu wa kusimama kwa wa kuuza nyama.
wa kuuza sehemu telezi.
Wao kuuza sehemu telezi. Ni same thing ama nini? Au pia waachwe tu ama we unaonaje hiyo biz ya kuuza nyama? Ni ilegaliziwe tu, walipange license wakae.
Morally kwangu mimi I don't support that. Kitu ya kwanza ujue mimi ni mrasta.
Hapo nimekupata.
So livity lazima ikuwe ile aire. Lazima maisha ikuwe ile sabamba. Lazima tuishi moral na moral. Unacheki? Tukikubali hiyo prostitution na nini ikuwe ndo major business, major export kwa hii county ni noma.
Juu sahii ni noma, sahii.
Niliona hata governor alisema Deno naye alirusha point mpaka governor akaangalia hivi akaona
Gavana aliona hii imewaka.
kijana ameona mbali huyu.
So
Kwa sababu sasa hiyo isikuwe export. Unajua hii county inajulikana kwa maziwa, mursik, kwa ukulima, mahindi, nini, kwa wakimbiaji. Tusijibrand na vitu zingine kama prostitution. Mkiweza uzifungeni hizo. Watu wenye wamefungua hiyo vitu
Lakini huoni utakuwa unaumiza wateja wao. Wanaume huku unajua hawana lugha, sasa hiyo itabidi waanze kubaka tena watu.
kubaka iezi. Sasa wakubaka sasa ndo tutachoma.
Sasa wataenda wapi? Wateja wataenda wapi?
Wakubaka ndo tutachoma. Huyo wakubaka, na vile tumefanya nini hii miaka mingi kwa hii county, end rape culture.
End rep culture.
Tumefanya huku miaka mingi sana every year.
Every year.
Alafu tutachoma.
So we leo for example umekuwa MCA, umekuwa mbunge, ukuje ukuwe governor. Unachuja watu town.
Town naye kwa CBD, kwa hapa town CBD na itabidi wanisamee.
Unawatoa town.
Waende wafanyie huko mahali sioni. Mi naye
Sawa JOHNTE.
Lakini sasa najua
Unasema nini Deno? Deno sema. Sema hiyo kitu unasema.
wacha msemaji wao aseme.
Msemaji wa
Adding on that, JOHNTE ameogopa kukwambia Transfer imefunguliwa. Unajua ngano washaanza kuvuna ngano. Sasa kuna wenye wanatoka Nairobi, Mombasa, Kericho
Yeah. Wanasema wazee wanaleta pesa ya ngano.
Wakiteremka hivi.
wakikuja. So transfer imefunguliwa. So wazee wakuwe careful.
Transfer period. Kuna mzee alilia pale chini.
Eh.
Alitoa machozi.
Wapi? Silverline.
Mpaka nguvu ikaisha yeye. Alipiga nduru hata sauti itoki tena. Anasema nimekuwa na 7,000 hapa. 700,000 kumbe si saba.
Ajui imeenda wapi. Na unajua wazee wasemangi uongo, wasemangi yeye atakwambia nilikuwa nayo nikachukua msichana hapa. Sasa hao wanasemanga
Tena ni mlango yake tu hapo juu, mlango yake hapo.
haki ya Mungu.
Alipiga nduru, lakini sasa tena hao wenyewe tu ndo wanasaidia yeye. Unajua wanakuwa wazuri, si ati wanakuwa na roho mbaya, ni watu wazuri.
Nani hao madem?
Tuseme tu tukiangalia tu ina kuna ile kitu inaitwa human decency. Human decency unaielewa kabisa, si ndio? Ni ku treat every na ku live in morally upright, unaipata? So tukia conscious yani this is wrong.
Like ukuwe na conscience fulani na kuonyesha hii this is wrong, this is
Tukienda tu na hiyo human decency, tukiangalia vizuri, prostitution si mzuri.
Yeah, si mzuri.
But sasa
Ingawa Yesu aliokoa mmoja siku moja.
aliokoa. Sasa hata sisi tutaokoa. Mimi nikifika hapo nikuwe governor, nikuwe nini? Tutaokoa. Tutawapatia kazi.
Bro, sasa ukisema utawapea kazi, kazi gani? Na tayari mayouth ni wengi hawana kazi.
Kazi. Wacha nikwambie kitu moja na mayouth. Unaona mayouth? Mayouth wanataka kwanza nafa nijue ni aje youth na women wanaekangwa kwa special group, si ndio?
Youth, women, people with disabilities.
Ile design kuna sijui kwa nini youth bado wanalipa, tuseme kama ni license ya job inakuwa bei kali tu hata kama ya kawaida.
Kama ya kawaida.
Inafaa kukuwe na hiyo youth juu ule kijana anajini na wakati umemdiscourage hapo, ile pesa kidogo alikuwa amechanga, ingine ameongezewa na mzazi, pengine mzazi ameuza kashamba huko nyumbani, amwambia sasa fungua kazi yako town, umetuonyesha unaweza fanya ile, umekuja umeweka ka license hapo kanini, ama umekuja umenunua stock umeleta, imeanza sasa, hujachukua license, hapo ndo mambo inaanza kuchemuka. Badala upelekwe polepole uonyeshwe nilikuwa nataka kusema mtaratara, watu hapo wanaelewa
Mtaratara. Mtaratara hiyo ni lugha ya Wakenya.
Ni mtaratara gani ama ni taratibu gani itatumiwa kufikisha
Lakini umegundua nini, JOHNTE? Umegundua Kenya mtu tu yote amesota ni youth.
Ni youth.
Immediately umemake do si youth, we ni mzae. Sijui kama umegundua hiyo kitu.
Ni vile
Hata vile unaona we ni youth. Lakini wacha sasa mwanze campaign vizuri, uanze kuitwa mheshimiwa. Wewe utakuwa unaitwa mzee.
Na kitu moja nataka niambie youth. Msifikirie JOHNTE ako na pesa. Mambo ya kuniambia JOHNTE aiachie.
Hapo sasa.
JOHNTE anataka aongoze, abadilishe mtaa, hii mtaa Huruma. Tubadilishe, tusimame na vijana, tutabadilisha tukiwa huko ndani sisi wote.
Tuingie hapo kwa siasa ya Huruma, JOHNTE. Tuingie hapo sasa, eh? Man, unajua LD, hata si LD, Uasin Gishu. Kama kuna mahali siasa ni hatari, number one ni Huruma.
Huruma ni moto.
Huruma ni moto. Ukitoka Huruma unaenda Langas.
Langas no.
Ukitoka Langas unaenda huku sasa sijui Kiplombe sijui wapi.
Kiplombe.
Lakini Huruma ni moto.
Moto sana. Fire.
Mbunge wa Huruma sasa ni nani? Ule mama nani wa Turbo?
MCA. Mbunge wa Turbo ni Janet.
Janet. Janet anafanya aje kazi so far? Kabla tuingie hapo kwa MCA. Juu wenyewe mi nikikwambia hii county wabunge wachache sana mimi nawasikiaga. Huyo Janet tangu achaguliwe, mimi mwenyewe personally hata sijai muona bunge akiongea, sijai muona kwa ground na piga sijui mkutano gani.
Hata Kuna sijui 2022 ama 2023 Mkutano alifanya, kuna nini alifanya pale ya kusaidia vijana wa Huruma na vijana wa hiyo constituency yake ya kuwalipia driving. Hiyo peke yake ndo nishaisikia. Hiyo peke yake ndo nishaisikia.
After hapo
After hapo sijaisikia.
Itabidi tutafute Janet. Inaweza kuwa alikidnapiwa na tunakaa tu hapa sasa.
Sijawahi sikia, sijui hali yake, sijai msikia nini.
Sijui ako wapi. Tutafute Janet, mbunge wa Turbo. Kama kuna mtu anajua penye yako atulink. Tumuulize hizi maswali yeye mwenyewe, si ndio?
Akuje interview kidogo eh.
Sasa wewe unataka kuwa MCA Huruma Ward. Na kuna mtu amekalia hapo anaitwa Wanjohi. Moto sana.
Unajua je ni moto?
Ni shida ni nini? Sinamuona, namuona anapigana na watu huku kwa mtandao. Oh, sijui msichana amerepiwa ako hapo, sijui nani nani ameibiwa.
Sasa wewe nikuulize, mtu kupigana kwa mtandao ndo unafanya ujue ni moto?
Sasa hapo ndio swali inakuja. Wanjohi amekosa nini yenye nyinyi mnataka kurekebisha?
Ah, pale Huruma kila kitu ni mbovu.
Kama ni barabara, juzi nimeona anatengeneza barabara.
Kwanza hiyo barabara ni World Bank bana. Hiyo wacha tuache kabisa. Hiyo
Na mbona yeye ndiye alikuwa anapigana hapo na watu?